Watasema kumbe hata yeye ni muoga. Halo? Nikiambia hawa hapa ya kwamba kikombe kinipitie, watasema bora wewe ndio tuko tunafuata, wewe unakiogopa na sisi tunakufuata. Akajua hii tu hakuna mwanadamu anaweza kunisaidia. Akaenda akaisema peke yake. Biblia inasema na hapo hapo mbingu zikatuma malaika wakaja wakamtia nguvu. Kuna mahali hauhitaji nguvu za watu, kwa sababu kuna mahali watu wakiongea wataspoil. Acha niwaibie kwanza siri kidogo. Kuna watu wengi hapa wameshajifanya counselors, na ndio kwa maana wanatesa maisha ya watu. Kuna mtu ambaye ameshapigwa na maisha, ukienda kujifanya kumshtua shtua utamuua. Am I talking to somebody? Zaidi unakutana mtu amepata msiba. Unajua hiyo message inaitwa pole. Unajua inaumaga. Umeshapatwa na msiba, mtu akakwambia pole, hata kama machozi haijakutoka itatoka. Unaona tu mtu anakuja sema ndio mimi baba yangu akafariki. Unasikia tu mtu anakuja ananiambia tumeambiwa mzee amehamishwa, pole. Tu unasikia sasa, mimi nishaelewa hii mambo, lakini sasa wakiniambia pole ndio inauma, wangenyamaza tu. In psychology kuna hiyo tunasema help ya presence. Tuko pamoja? Usaidizi wa uwepo, sio wa maneno. Kuna watu ambao wanahitaji tu wajue kama uko na wao. Ukiongea utawaumiza. Kama unanisikia sema nasikia. Kuna watu wanahitaji tu wajue mko pamoja, inatosha. Lakini shida wewe ni FM, radio. Kila kwenye huko ni sharti useme kakitu. Kuna mtu yeyote kuna cha kusema siwezi kukikosa. Nilikuwa nataka kukwambia dadangu, sote ni wapitaji. Sote dunia hii tulikuja tutakufa, kwa sababu sio wewe. Wakati ni mume wa mwenzako, sote ni wapitaji. Wakati ni baba ya mwenzako, sote. Ngoja ikuwe ni wako. Pastor mwingine niliwaambia alikuwa anazoea kuhubiria watu kwa matanga. Anawaambia nyinyi mnalia bure hapa kama watu wasio na imani. Naweza hata kuwachapa makofi nyinyi, hauwezi kujua kama huyu ameenda mbinguni. Siku mtoto wake alikufa, Pastor alikuwa anakaa hii mdomo haishiki. Pastor kunywa uji, siwezi. Pastor usilie kama asiye na matumaini. Angalia mwenzako mwambie, ikiwa ni kwangu usiweke kifua mbele. Kesho inaweza kuwa kwako. So when a Christian has a problem, sio wakati ya Wakristo kuitisha vikao. Ninafikiria hapa sasa ni sharti tunyoosha, kesho itakuwa ni wewe. Tulikuwa na mama kama huyo kwa kanisa yetu. Mahali ninatokezea, mzee anaweza mjua vizuri, lakini sitasema tena tu jina yake. Alikuwa anafanya msichana akipata mimba, anasema tutafuata andiko. Biblia inasema asiyefunzwa na wazazi atafunzwa na dunia. Tumemsimamisha haraka iwezekanayo. Siku msichana wake alipata mimba, anasema upendo wa Yesu na udumu. Muwe na moyo wa kusamehe, muwe watu wa kuhurumia, kwa sababu ni kwako uko na maandiko. Kwa wengine tutasimama kwa maneno ya Mungu. Naomba Mungu akusaidie kwa siku ya leo kwa jina la Yesu. Atie ndani yako wivu ya kutaka kuona uhai, sio mauti, ya kutaka kuona wengine wamefanikiwa. Haleluya. Kila mara huwa nawaambia huyu ndugu yangu akifanyikiwa, furaha yangu, kwa sababu ninajua Yesu yuko area, maanake atapita kwangu pia. Halo. Sasa wewe kwa nini haufurahii baraka za wengine? Kwa nini unasikia vibaya mwingine akibarikiwa? Kwa nini hautaki kuona vipawa vya wengine? Hapa tu saa hizi nikisema Roho Mtakatifu anasema dada yangu utahubiri na utatuhubiria. Oh.
Huyo alikuja juzi. Juzi tu. Na unampea rudia. So unaona? Kutuonea. Kwa nini hawezi Evans akiinuliwa ni wewe unainuliwa? Kama unanisikia sema haleluya. Akivaa vizuri ni wewe unapendeza. Siku moja nitakuja basi navaa kechi na trouser ya nani? Ya material. Nikae kabisa nimetoka ushago. Nikiingia hivi nyote mnasema amena, Mungu amesaidia mchungaji wetu anajua kujishusha. That is not humility, that is stupidity. Ndugu mwingine akatambia anakuwaga mpole sana, anakuwaga na gari kwake lakini anaendaga na matatu. Akasema hiyo sio upole. Hana mafuta. Penda ndugu yako. Nasema penda jirani yako. Vipawa vya Mungu vivume. Haleluya. Maombi ya mchungaji ni kwamba watu wahubiri vizuri kukuliko yeye. Huyo ndiye mchungaji wa ukweli. Maombi ya baba ni kwamba watoto wajenge zaidi yake. Tikisa jirani yako mwambie Mungu akuinue kuniliko. Unaisema na karoka anasema wako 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 wako. Tikisa jirani yako mwambie Mungu akuinue kuniliko. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako tuombe, simama kwa miguu yako tuombe. Inua mikono yako mbele ya Bwana, sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, ndani yangu kuna ushujaa wa kuamsha mifupa mikavu. Naamini utanitumia leo kuwa suluhisho kwa familia yangu, kuwa suluhisho kwa watu wangu, kuwa suluhisho kwa kazi yangu, kuwa suluhisho kwa biashara yangu. Kutoka leo nitapeana maisha, wala sitaua. Mimi ni muumbaji wa maisha, sio mtu wa kuchukua maisha. Natangaza kutoka leo, walio karibu yangu wataishi, mifupa mikavu itapata uhai. Kutoka leo ulimi wangu utaachilia uzima, wala si mauti. Kutoka leo watu wangu watapata suluhisho kunipitia mimi. Mimi ni chombo cha uzima, wala sio cha mauti. Kutoka leo Bwana ataniinua, wala sitaringa. Bwana atanifanyikisha, wala sitakuwa na wivu. Kutoka leo, ee Mungu, toa roho ya wivu ndani yangu. Acha nimupende jirani yangu anapoimba, anapohubiri, anapoomba, anapofanya kazi, utukufu kurudi wewe, na mimi nikuheshimu wewe, na nimupende dada yangu, nimupende kaka yangu, niwapende ndugu zangu, na sote twende mbinguni. Kutoka leo ninakiri mifupa mikavu ndani ya maisha yangu na kutabiria, pata uhai, pata uhai, pata uhai, pata uhai. Mifupa mikavu ya kukosa kazi, mifupa mikavu ya kukosa promotion, mifupa mikavu ya kukataliwa na watu, mifupa mikavu ya kuonewa na wengi, kutoka leo pata uhai, pata uhai, pata uhai, pata uhai. Kutoka leo watoto wangu wataishi maisha ya kupendeza. Kutoka leo uzao wangu utaishi maisha ya kupendeza. Kutoka leo Mungu atakuwa baba na mimi nitakuwa mwana. Nitamfuata siku zote za maisha yangu. Kwa jina la Yesu, ninaona uhai ndani yangu, naona uhai ndani yangu, naona uhai kwa jina la Yesu. Shangilia Bwana kwa makofi. Haleluya, haleluya. Shika jirani yako mkono kwa dakika moja. Nataka utabiri juu ya mifupa mikavu.
Tabiri, fungua kinywa chako uanze kukiri mambo yaliyokataa kufanya kazi kwa maisha yake yaanze kufanya kazi, yaliyokataa kusikia yaanze kusikia, yaliyokufa kwa miaka yaanze kupata uhai, yaliyokataa kufanya kazi yaanze kufanya kazi, yaliyokataa kusikia yaanze kusikia. Fungua kinywa chako, lilia Bwana sasa, ambia Bwana kuhusu huyo ndugu yako, tabiri juu yake, kiri mema juu yake, kiri uhai juu yake, kiri uzima juu yake, tangaza maisha marefu, tangaza mafanikio, tangaza nguvu, na tangaza hautakufa lakini utaishi. Tangaza kuinuliwa, tangaza kutumiwa na Mungu, tangaza vipawa vije juu yake, tangaza nguvu za Roho Mtakatifu juu yake, tangaza mafanikio juu yake, tangaza uponyaji juu yake, wachilia nguvu za Mungu, tangaza nguvu za Mungu, tabiri juu yake sasa, tabiri uweza, tabiri mamlaka, tabiri nguvu, tabiri ushindi, tabiri uweza wa kimungu. Achilia nguvu za Mungu, achilia nguvu za Mungu, achilia nguvu za Mungu, achilia nguvu za Mungu, tangaza nguvu za Mungu, tangaza uweza wake. Oh, naomba kwa dakika hizi maneno ya kinywa chako yajae nguvu ya unabii. Naomba nguvu za Roho Mtakatifu kuja juu ya kinywa chako, unachokikiri sasa kifanyike kwa jina la Yesu Kristo. Unachokikiri sasa kifanyike kwa jina la Yesu Kristo. Rabarabarabashandarababa brokayantarabarabando rebo samantarababando. Tabiri, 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 tabiri uzima, tabiri uhai, tabiri nguvu, tabiri mamlaka, tabiri uzima, tabiri mafanikio, tabiri kuinuliwa, tabiri kwenda mbele, tabiri, tabiri. Haleluya, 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 haleluya. When you are praying, wakati unapoomba juu ya huyo mtu ambaye unamshika mkono, nataka ujue ya kwamba maombi yako yana nguvu. Upako ulio juu ya maisha yangu wa kuyakiri mambo na nikayaona yanafanyika, ije juu yako mara saba. Nasema ije juu yako mara saba. Mbingu zifanye kinywa chako kikinena mambo na yafanyike. Miezi fulani imepita, nafikiri ni mwezi mmoja hivi, tukaitwa mimi na Rasa mahali kwa ofisi fulani. Na huyo ndugu alipotuita alituambia tu neno moja ya kwamba I have been accused of what I don't think I know, but I believe God can do something. Tukakaa kwa hiyo ofisi na nikamwambia unataka nini? Akasema maombi. Engineer Rasa akamwambia hatutaomba, pastor atakiri neno tu. Akamuuliza akamwambia leta hiyo barua yenye wameku prosecute nayo. Akainua hiyo barua akampea, alafu akaniambia pastor, hiyo barua ya huyo ndugu ndio hii. Nikajaribu kuisoma, alikuwa ameitwa mara moja. Nilipomaliza kuangalia nikamwambia hii barua leo inapoteza nguvu, na nikasimama na nikaondoka. Akasema hiyo tu, sikumjibia hata. Rasa akamwangalia akamwambia hiyo tu ni zaidi ya vile ungewaza. Akaichukua akasema amen. Leo asubuhi ananiambia ya kwamba the case was dismissed. Natangaza kama authority ya kiroho kwa maisha yako ya kwamba kila kitu ambacho kilikuwa kimekauka kwako kipate uhai, na kila kitu ambayo ilikuwa imekataa kuendelea ianze kuendelea. Machozi yako ya jana Iwe kicheko kesho, na shida yako ya leo iwe ushuhuda sasa. Naamuru kazi uliyoitafuta kwa miaka ije juu yako leo. Mahali palipokuwa pakavu umegonga ukagonga ukagonga ikakataa kufunguka. Chini ya sauti hii unayosikia, upako wa Roho Mtakatifu uje juu yako. Milango iliyofungwa kwa miaka ifunguke leo. Kabla hatujakutana Jumapili ijayo, Mungu awe ameweka ushuhuda kwa kinywa chako. Mungu awe ameweka wimbo kwa mdomo wako, na moyo wako uishuhudie. Angalia jirani yako, mwambie hiyo umepokea na itakuwa hivyo. Jirani, Mungu atakapotenda shuhudia.
Mungu atakapotenda Shuhudia.
Jirani, sikiza, mbingu zimekukumbuka. Haleluya. May the grace
Of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen.
God bless you. God bless you. God bless you. God bless you.